Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto wa Simba, mtoto pekee ambaye unaambiwa anapendwa sana na pande zote, kwa bibi, kwa baba, kwa mama, kwa yani anapendwa sana na baadhi ya watu pia wanakapenda sana Katifa, na mamake huwa anakaelewa sana kwa sababu kanamchangamsha. Unajua zile mambo ya TikTok, mtoto mjanja mjanja sana huyu. Umeona, kuna watu jana aliweza kusema kwamba natamani kuwa na mtoto kama Tiffah na mimi yani. Sasa nikasema kwamba sasa je, alipotokea kama Tiffah maana yake utamforce kama Tiffah. Unajua kila kitu, kila mtu anazaliwa na talanta yake, ule ujanja ujanja, kuongea ongea, kufanya nini nini, kila mtu aga amezaliwa kivyake. Kuna mtu anazaliwa yeye ni very humble, yani ni mpole, ni mpole hadi sio poa, yani mkimya, haongei. Unajua hivyo kila mtu anakuwa na kipaji chake, yani amezaliwa na Mungu, kapewa wewe utakuwa namna hii, utakuwa hivi. Kwa Tiffah yeye pia ni mtoto ambaye kazaliwa ni mjanja mjanja sana, huenda pia kwa sababu ya wazazi walikuwa Diamond maisha yake labda ni ya vile vile na yeye mama pia Zari naye alikuwa ni wa hivyo hivyo. Ona, lakini Tiffah yeye katokea kuwa mjanja zaidi kuliko hata mtoto wa kiume ambaye ni Nillan. Nillan ni yuko very humble, mpole, hana mambo mengi, unajua zile. Sasa Tiffah hapa mama yake, anaweza kusema mama yake kaposti picha moja hapa akiwa amependeza kabisa, katoto kako safi, unywele kama wote, nywele kama baba yake, nywele kama zote, kamependeza, kamekuwa sana sasa miaka 6 hizi, kamekuwa, tunakapigia sisi hesabu baada ya miaka 12 mbele huko, kufikia miaka 18, maana yake katakuwa ni kama mtu ambako tayari kashaanza kujua hata washikaji, kana michongo mitikasi kama zote. Imeposti hiyo picha, naona hapa comments zimekuwa ni nyingi sana hapa. Namuona Mama Dangote, namuona huyu ni nani huyu? Huyu anaitwa Halima Kimwana. Hiyo anakuja Mama T au Zaiza Busaidi ameposti hiyo picha na kusema kwamba dada T akiwa amependeza. Dada T akiwa amependeza sana. Mama Dangote hapa alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kutia neno akisema kwamba da, Latifa wangu jamani nakupenda sana. Latifa wangu jamani nakupenda sana. Nakupenda, nakupenda mno. Mama huyu akaja kusema kwamba bibi yake Tiffah tunakupenda sisi pia. Anasema Mama Dangote umemwona pacha wako huyo? Kapendeza sasa hivi anawakimbiza sana. Anasema kwamba T kakusadifu hadi nywele aise, hakika damu ni nzito. Anasema kwamba mapacha ikawa aje kafanana hivi jamani. Wanasema kwamba pacha wako huyo Mama Dangote unamuonaje kwanza? Wanasema kwamba umekuwa kipenzi, mwambie mamako ani unblock jamani. Huyo anaitwa Grace Marki anamwambia umekuwa kipenzi, mwambie mamako ani unblock jamani please. Mamako ameniblock mimi, naomba basi ani unblock, ani unblock kwa sababu mambo sio poa, sioni chochote kwake. Wanasema kwamba sitarudia tena, mwambie na kuomba Tiffah, mwambie mama sitarudia tena. Wanasema kwamba du, pole mwaya. Wanasema kwamba ulikula block, ulimtukana. Wanasema kwamba yani ni hatari sana. Wanasema kwamba dia Aziz Bosede block her even here. Wanasema kwamba sulimtukana ndio maana akakublock, endelea kuchezea pini hivyo hivyo. Wanasema kwamba oh my tea is growing so big, si umekuwa mzuri. Wanasema kwamba huyu mtoto tumfanyie jambo kuhusu tumbo lake Mama T, au ni mdogo sana, maana kuna muonekano anaopoteza kama blandi. Just my option jamani, my opinion, maana huyo mtoto ni brand kubwa sana. Kwani tumbo limekuwaje? Kwa tumfanyie kitu kuhusiana na tumbo. Katika tu kamekula kameshiba, tumbo ile bado mtoto mdogo huyo jamani. Sasa mwanze kumfikiria kufanyia maniaje niaje na kwa sio poa. Amekula tu hapo, amekula wali wake, makande ya kuzidi, maharage nini, mtoto amenenepa, mwili umeshaanza kuja, kamejishibia hapo tu hapo, unaanza kuwaza mambo kufanyia tumbo kitu. Wanasema my beautiful Princess Tiffah, wewe ni kiboko ya Mondi. Wanasema midomo ya Zari, sura ya Mama Dangote, miguu ya baba. Wanasema kama cute pacha wa Mama Dangote, wanasema cute baby, wanasema princess, wanasema kama mashallah, unakuwa haraka sana we binti. Wanasema kwamba wacha we, mambo ni moto kama Miss World ketu, mali ya Simba. Diamond anajivunia sana kuwa na mtoto huyu. Yes of course. Wanasema kwamba toto ya Simba Diamond ye, huyu ndo mtoto wako pekee anayefanana na wewe kila kila. Sema oh my god, look who's all growing up. Sema kwamba da, wow, the girl is growing. Kanakuwa haraka sana kasichana, yani kanakuwa haraka sana. Ya miaka inaenda, siku zinaenda sana kwa sababu miaka 6 ni mtoto mkubwa sana, kwa sababu miaka 6 mimi nakumbuka unasoma kabisa, unatoka mbali, unaenda shuleni mbali kabisa. Unajua zile sisi ambao tumesoma kitambo kidogo, Kwa hiyo ni tofauti na kina Latifa, wakienda tambale wanapotea. Wasema kwamba Tiffah Dangote, wasema kwamba twin ake Chibu beautiful, wasema kwamba karembo kazuri. Wasema kwamba kwani huyu mtoto mbona anakuwa haraka hivi eh? I say mimi napenda sana kukatazama tu na rizika kabisa. Unasema kwamba mtoto kafanana na mama Dangote huyu jamani, da hongereni sana isee, nyie mnajua kukomesha watu. Sasa Blood Stream unasema kwamba baby sisi, unasema kwamba I love you Princess Tiffah. Mashallah, pacha yake na mama Dangote mnafanana sana, lakini kiukweli mimi kwa upande wangu huwa nikikaa wanaosemaga kwamba mtoto huyo anafanana na mama Dangote, huwa nakaa naangalia ufanano wao uko sehemu gani, huwa nakoswa. Mimi sijui yeye na mama Dangote, lakini ukiniambia anafanana Zari na Diamond huwa nakubali kwa asilimia kama 80 90 hivi, lakini mama Dangote kwa mbali sana, labda macho yangu yana makengeza. Tunasema kwamba mashallah, Allah amekuwa dati wetu Princess Diamond. Anasema kwamba Tiffah mrembo sana, anasema chimami yake wewe. Anasema kwamba dada T umefanya kitambi sasa mwanetu, inabidi mama kupeleke kwenye gym uweze kupungua. Sasa kama hapa kafanya kitambi, je, mtoto wa Isma Taraji yeye yupoje? Yule si ndo hatari sasa, mkimuona unaweza kuhisi labda kamekula kitu tumboni kizito, yani kimeng'ang'ania tumboni. Basi kwamba inabidi Nasibu afuge umbwa wengi yasija katokea ya paura. Wanasema kwamba mtoto wa kike pekee kwa mama na baba. Nasema jamani, kazuri haka, beautiful. Yeah, of course ni mtoto pekee kwa mama na baba, kwa sababu Diamond ndio mtoto wake wa kike pekee. Japokuwa kuna wengine wanasema kwamba yupo, lakini sisi hatumfahamu, tunamfahamu ni huyu. Kwa Zari pia the same, ni mtoto wa kike wa pekee. Hivyo yani. Wanasema kwamba our Miss World in 2038. Kwamba Miss wetu mwaka 2038. Unasema kwamba super cute, unasema kwamba baby girl giving your brothers competition who the tallest. Unasema kwamba banage kuzinza. Watakuwa ni Waganda, banage kuzinza. Anasema tunakupenda katoto jamani, kama mama Dangote alivyo kabisa, wanafanana. Wanasema kwamba mashallah, wajina. Wanasema kwamba mashallah katoto ka Kiswahili ketu. Anasema cute, anasema kwamba amekuwa kweli mtoto ana Hai, jamaa tunafikia mpaka kipuzi. Huyu anasema kwamba kameshakuwa na ni kazuri, so beautiful tea. Anasema kwamba amekuza Diamond bana hatimaye, na amezaliwa tunamuona hivi hivi, mwisho siku aanze tena na tabia za kipuzi tunamuona hivi hivi. Ya, yote yanawezekana. Anasema kwamba so beautiful. Anasema kwamba nakapenda sana katoto. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wana maoni gani, ndio kisha comment hapo nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.